Anafanya yani mganga ni kuhani tu. Kama hapa unavyoona tuna kuhani wa madhabahu. Amina. Hii ni madhabahu ya ufufuo na uzima. Yesu alisema yeye ndio ufufuo na uzima. Kwa hiyo hii ni madhabahu ya Yesu. Amina majeshi. Popote penye madhabahu kunakuwa lazima kuna nini? Kuna kuhani wa madhabahu ambaye yeye sasa ndio anatoa vitu kwa Bwana anavileta kwako. Amina, amina. Na madhabahu ndio kiunganishi kati ya wewe na Mungu. Amina. Na kwa kuwa huwezi kumuona Mungu, kwa hiyo kupitia kuhani wake ndio anakuletea vitu. Amina, amina. Na ndio maana imeandikwa, waaminini watumishi wangu mtafanikiwa. Amen. Waaminini watumishi wangu, kwa sababu Baba atakachokuelekeza ukamwamini ukakifanyia kazi utafanikiwa, kwa sababu maelekezo yake ni kutokana na alivyoona kuhusu shida yako. Ndio maana imeandikwa utii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Unapoambiwa kitu tii, saa nyingine hicho kitu ndio ambacho kitakachokufungua. Amina. Mimi kaniambia nihubiri hapa. Kaambia jamani baba, si ajabu kwenye kuhubiri huku kuna kifungo kinatoka. Si mnajua kwenye kutoka kuna baraka za wale wanaomtumikia Mungu. Hivi mnazijua baraka za wanaomtumikia Mungu? Naomba nikusomee, nachanganya vitu, nikusomee tu ili kutie moyo. Baba anapokuambia kitu, yani unachangamka. Ukiona ya kwamba nisije nikakwepa baraka fulani fulani, nono. Yaani kuna baraka huwezi kuzipata kwa kutoa, kwa kufunga, kwa kuomba, sijui kwa kufanya, unazipata kwa kumtumikia tu Mungu. Amina. Ziko kwenye 23. Kwa nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiisho wangu mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakao kufikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yao. Amen. Hizi ndio baraka za kumtumikia Bwana. Kwa hiyo unapoambiwa njoo Jumamosi ujifunze kuimba, kimbia. Maana yake kwa kupitia kuja kwako hizi baraka hizi. Anasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba. Kuharibu mimba ni ile unaanza kitu kinaishia njiani. Sio tu mimba hizi za anazo. Ni kwamba unajua kuna yule mtu ambaye anaanza kitu kinaishia njiani. Yaani kitu hakifiki popote. Amen. Mungu anasema hiyo haitakuwepo. Hakutakuwa na utasa kwamba kila unachoanza akianza. Amesema atatimiza siku zetu za kuishi, na maana hata watu watoe kafara mia ngapi ili ufe haufi. Anasema kwamba hata ukila kitu cha kufisha yani anasema kwamba atabariki maji na chakula chako. Ina maana hata mtu akikutegea tegea vitu kisirisiri, mkono wa Bwana utakuwa na wewe. Amen. Ehe. Kwa hiyo ndio maana ninasema hivi kwamba kuna vitu vingine tutatoka tu kama tutakuwa tunatii. Amen, amen.